Kufanya mikutano yetu ya kuwashukuru wananchi kwa namna ya kipekee, basi tusiache shaka. Huwezi kuingia kuanza kushukuru kabla ya kuonana na makundi makubwa hususa ya wafanyabiashara. Ndugu zangu, leo mimi nimekuja na kwanza tufahamiane kwamba mimi ndio mbunge wenu, na kama ni mbunge wenu, kikubwa nachowaombeni tushirikiane. Mahali popote kwenye maendeleo panahitaji ushirikiano, lakini panahitaji amani. Tukiwa na amani, mambo yetu yatakwenda vizuri tu. Lakini vile vile mimi ni mfanyabiashara kama nyinyi, niwaombe sana katika hiki kipindi ambacho mimi ni mbunge mpya, ninaamini inawezekana kuna mambo ndakuwa siyafahamu, lakini kwa nafasi za uongozi hizi tutakwenda tutafahamiana. Na niwaombe sana, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, uwakilishi wetu ni muhimu kwenye serikali. Tusipokuwa na wawakilishi, maana yake mambo mengi yataendelea kutusumbua na hatujui tutapitia wapi. Naomba niwaambieni, niko tayari kufanya kazi na wananchi wa jimbo la Madaba na hususa wafanyabiashara, makundi yote, wakulima, wafanyakazi. Nia yetu ni kuona serikali yetu inatimiza yale ambayo imetuahidi, lakini inatimiza mipango yote ambayo pengine tunatamani itimie. Mimi naamini wafanyabiashara, kilio kikubwa huwa kinakuwa ni kodi ambazo zimekuwa kila siku zinabadilika, lakini pia kumekuwa na tozo ambazo zimekuwa pengine zinakuja bila utaratibu. Mimi naamini viongozi wenu tunao hapa, na mimi nikiwa kama mfanyabiashara, yale tutakayoona yanafaa kukaa tuzungumze kwa pamoja, mtatuma viongozi wenu, tutazungumza nao, tutakwenda tutashauriana na serikali, yale yanayowezekana yatakwenda vizuri. Lakini vile vile ndugu zangu, leo tuna ni kikao chetu cha kwanza. Hatujawahi kukaa, lakini nilitamani sana kama kuna changamoto, kwa kuwa leo ndio tunapokea au leo ndio tunakutana, basi viongozi au wajumbe moja moja wangeweza kutoa changamoto ambazo pengine mimi nizipokee, ili hata kama atakuwa najibu basi niwe najibu nikiwa najua nini kimezungumzwa kupitia wafanyabiashara. Ndugu zangu, naomba tufanye hivyo, tupate changamoto, mimi niziandike na viongozi wenzangu wazichukue, ili tunapoanza kujadili na muda wetu ni mfupi, basi tujadili kitu ambacho kimetokana na nyinyi wenyewe kwamba hiki hiki hiki. Baada ya kusema maneno haya, niko tayari sasa kupokea changamoto za wafanyabiashara. Madaba oye! Lituta oye! Asanteni sana
kwa maana tumepewa kuwa kundi la kwanza kuleta maoni yetu au vile tunavyoviona kwetu ni changamoto kwenye shughuli zetu za kibiashara. Kwa mimi bila kupoteza muda niwakaribishe wafanyabiashara mmoja mmoja, unanyosha mkono alafu unasema hicho ambacho unafikiri tukikipeleka kwa mheshimiwa mbunge tutaweza kusaidiwa au kuona namna bora ya kusaidiwa kwenye hicho ambacho tunaona kwetu kama wafanyabiashara ni changamoto. Kuna hii mikopo ambayo inatolewa, lakini anasema hii mikopo imekuwa ina changamoto nyingi sana, yani namna ya kuipata. Lakini pia hata ukienda kwenye taasisi za kibenki, yani wewe unakopa hela, lakini ile hela kuipata lazima kuwe na namna nyingine pia ndio uipate hiyo hela. Yani unakuta vigezo vyote umetimiza, lakini kuipata ile hela ni shida. Yani vigezo vyote umetimiza, labda wanataka hiki wanataka hiki, mwapelekea, lakini matokeo yake ile hela namna ya kuipata sasa yani unatakiwa utoe hela ili upate hela. Sasa hii haijakaa vizuri, mimi nimeenda kukopa ili nisaidiwe. Sasa unapotaka tena kutoka hela kwangu, sasa hii haijakaa vizuri.
Usimamizi wa mambo mbalimbali ya wananchi, kwamba tunaamini kwamba madiwani na wabunge ndio misaada mikubwa kwenye usimamizi wa mambo mbalimbali ya wananchi, ikiwemo tuseme wataalamu zaidi kushinda wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kuandaa tuseme
Watila Wale wafanyabiashara wakubwa wapewe, wakopeshwe matrekta makubwa, na wakulima wadogo wadogo wapewe, wakopeshwe pawatila. Ndio wazo langu, ili kwa ajili ya kukuza hicho kilimo ambacho na tunachokiongelea hapa.
Haraka tuliandikishiwa, alafu tukaambiwa tutoe kwa muda, tulipewa kama miezi 2 tutoe shilingi 20,000. Waliopata vile vitambulisho wanavitumia, wengine hawajavitumia kwa ajili ya mikopo.
Navuna mahindi kulingana na hali ya hewa. Mwaka huu mahindi yamekuwa sio mengi, debe shilingi 5,000. Nimevuna roba 40, siwezi kupata hata milioni 2. Mtoto mwingine anatakiwa nilipe milioni
Kama tutakutana kama hivi kwa na wafanyabiashara, kwa sababu hao ndio wanaokuwa wanasafiri mara nyingi, ungetoa gari ambalo linakuwa linafika Songea, lakini abiria wakiwepo wa Madaba, basi wapitishwe wapi? Liingie ndani ili washushe watu wa Madaba. Kwa mfano juzi mimi nimeshuka pale kama saa 10 hivi usiku, nipanda gari ile ya Mbinga, da Mbinga, na maana nishuka saa 10 usiku na abiria pale tulikuwa kama watano hivi. Sasa Madaba ina maana kila gari ile gari za watu wa Dar es Salaam wakijua tu hii gari inapita Madaba ndani, ina maana watu watasema ngoja, kwa maana wengine wanapanda Njombe napo kwa ajili ya nini? Wanapiga ile nauli hapa, nikilipa nalipa hadi Songea, bora nilipe Njombe labda 50,000 au 48 ili Madaba hapa nilipe shilingi ngapi? 7,000. Na ukiangalia pale price inayobakia kama 10,000 hivi. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara masi anapiga hesabu angaka 10,000 kale kana kwanja ukakula njiani. Hiyo naona. Kwa hiyo mheshimiwa, ungeangalia namna ya kupitisha ile gari, kwa sababu ile gari najua itabeba na mizigo ya Madaba, ina maana itapatikana tu hela.